Niite nami nitakuitikia. Ukimwita Mungu kwa uaminifu atakuitikia, na haishii kukuitikia, anakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na ndivyo nilivyomuita, akaniitikia, akanionyesha mambo makubwa na magumu ambayo sikufikiri wala sikuwahi kuyajua. Hii ndiyo kusema hakuna mtu atamjua Mungu akammaliza. Kila siku ukiwa na kiu ya kutaka kumjua Mungu, atajifunua kwa sura mpya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na sasa yako mambo tusiyoyajua yatakayotokea katika siku za mwisho, na jambo mojawapo nililowekewa mzigo wa kulisema wakati wote na kwa bidii, na hasa katika wiki hii mahali hapa, ni ule unabii wa Yesu, ni unabii pia wa Isaya nabii akizungumza akisema, wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Usijue ya kwamba hilo ni jambo mojawapo ambalo litatokea katika siku na nyakati hizi za mwisho, na hujalijua kama unavyopaswa kulijua. Biblia inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno hili limeandikwa wapi? Neno hili limeandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 20 mstari wa 16. Mathayo sura ya 20 mstari wa 16 ndio una maneno yanayosema, vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Katika ngazi zote, katika nyanja zote, katika maeneo yote, katika ngazi ya familia na ndoa, katika ngazi ya ofisi na makampuni na taasisi, katika ngazi ya koo na familia, katika ngazi ya mataifa mbalimbali duniani na nchi mbalimbali, katika ngazi za uongozi kwenye maeneo yote na ngazi za kimataifa huko duniani. Mimi nitazungumzia ile ngazi ya juu kabisa duniani na nitakusomea maandiko ya kuthibitisha jambo hili. Wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hiyo ni Mathayo 20:16. Haikuandikwa na mwinjilisti Mathayo tu peke yake, ingawa yeye ameiandika mara mbili. Ameandika pia huyu Mathayo kwenye sura ya 19 na ule mstari wa 30. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 30 pia anaandika hapo huyo Mathayo akisema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Katika injili zote nne, injili tatu zote zimeandika jambo hili. Yohana tu peke yake ndiye hajaandika, lakini Mathayo ameandika mara mbili, nimekuonyesha. Na sasa tumuone Marko naye ameandika jambo hili hili kwenye Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 anarudia jambo hili mstari wa 31 anasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Na kusomea hii mistari kwa makusudi uone msisitizo wa jambo hili lililorudiwa zaidi ya mara moja. Na mwinjilisti Luka na mwenyewe ameliandika tena kwenye Injili ya Luka ile sura ya 13. Kama unaandika na unafuatana na mimi, Injili ya Luka ile sura ya 13 ule mstari wa 30 na wenyewe unasema, na tazama wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.